Urembo ni sanaa ambayo inaendelea kukua na kukumbatiwa na wengi, si hapa nchini pekee bali ulimwengu mzima. Mara nyingi wataalamu wa urembo huwa wanatarajiwa kuwa na elimu au mafunzo kuhusu ngozi na pia vipodozi wanavyotumia kuwaremba watu. Matakwa hayo yamesababisha kufunguliwa kwa vyuo vingi vya mafunzo ya urembo hapa nchini.
Tunaanzanga na face chart, which is ni structure ya uso on paper that you sketch out what you want to create. So hiyo ni kama rehearsal. So unajua every single detail where you'll place kwa macho and also the rest of the face.
How many engineers have we trained in the YouTube? So when I get to interview somebody as a beauty consultant, and they sit before me and they tell me that I learned this trade on the YouTube, you feel like laughing because that's where we are in this industry.
Mbali na vipaji vya sanaa na urembo, watu wengi wakiwemo wanaume wamesomea fani hiyo na kuanzisha biashara zao za urembaji na kuuza vipodozi. Miongoni mwa mafunzo yanayotolewa katika vyuo vingi ni ubunifu wa utumizi wa vipodozi katika viwango vya kimataifa.
We also do corrective makeup, kama let's say ulichomeka and you want to hide your burn. So tunatumia a color chart to correct that color and also build up the makeup on top. So tunaweza create hiyo burn ama tu erase.
By having makeup as that cape that gives you every opportunity, every cent to just go out there and pursue your dreams, you want to put on some makeup.
So we want to try and make this.
Wanafunzi pia hufunzwa kupaka vipodozi vya msimu, kwani hutarajiwi kujipodoa kwa mfumo mmoja wakati wa baridi na jua. Pia kuna vipodozi vya wanaume.
First and foremost, we are passionate about skin. We are training on skincare, how to handle your skin so that it's smooth, so that it is glowing, it is healthy. And only then do we then move to the next step of saying now you can enhance.
And I'm doing this.
Masomo ya urembo na utanashati huchukua muda wa miezi 6, na hapo mlimbwende hufunzwa umuhimu wa ngozi ya binadamu na jinsi ya kuitunza. Haya yote ni katika harakati ya kuhakikisha kuwa afya ya ngozi inaimarishwa sambamba na urembo. Halima Gongo, NTV, makala Ulimbwende.